Mwanaume anabeba mbegu ya uzao. Tukaangalia kwenye Wakorintho wa kwanza ile 11 mstari wa 12, Wakorintho wa kwanza 11:12, maandiko yanasema na mwanamke alitoka katika mwanaume, na vile vile mwanaume huzaliwa na mwanamke. Hasa hapo usipokaa vizuri, hilo neno linaweza likakuchanganya. Maana unaweza kushinda kujua nani sasa alimzaa mwenzake, nani alimtoa mwenzake. Ni kama ule msemo ambao tunasema kati ya kuku na yai kipi ni kikubwa, nani ni mkubwa kwa mwenzake, nani amsalimie shikamoo mwenzake. Hapa Biblia inasema kwamba mwanamke alitokea, alitolewa, alitwaliwa katika mwanaume. Vile vile mwanaume huzaliwa na mwanamke. Hivyo hivi maana yake kila mwanaume unayemwona hapa anazaliwa na mwanamke. Ili aje katika umbile hili anazaliwa na mwanamke. Lakini vile vile huyu mwanamke bila mbegu asingekuwepo pia na yeye. Tena kwaje? Nani alimtoa mwenzake? Kwenye Mwanzo 2 ukisoma ukianzia na mstari ule wa 21 mpaka 23 ndio utaelewa vizuri kitu ambacho kinamaanishwa hapo, kwamba alipofanywa Adamu yule wa kwanza alikuwa ni mtu huyu mmoja ambaye ndani yake kulikuwa na mtu mume na mtu mke. Kwenye Mwanzo 1:27 na 26 ndani yake alikuwa na package yote. Mungu alipokuja kwenye Mwanzo 2 akamsimamisha, akaona huyu jamaa yuko sawa sawa, lakini kuna vitu anapungukiwa. Ndipo akampiga usingizi, akachomoa mbavu moja, akamtengeneza mwanamke. Alipomsimamisha mbele ya Adamu, Adamu alipomtazama akasema, naam, huyu ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama zangu. Kwa hiyo mwanamke ametoka kwa mwanaume, lakini mwanaume hawezi akajizaa mwenyewe. Mwenye jukumu la kuzaa watu duniani akapewa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke alitoka mara moja kwa nani? Kwa mwanaume, lakini yeye huwazaa wanaume siku zote mpaka leo. Ndio maana kwenye Wakorintho wa kwanza 1:12, Wakorintho wa kwanza 11:12 anasema mwanamke alitoka katika mwanaume. Vile vile mwanaume huzaliwa, maana yake ni kitendo endelevu, huzaliwa, na mpaka leo tunazaliwa kutoka wapi? Kwa mwanamke. Wangapi mnanielewa? Haleluya, haleluya. Jambo la pili nikasogea
Kwa nafasi, kwa nafasi, kwa nafasi, kwa nafasi. Yeah! Shatarama, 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 shatara, mamela, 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 mamela. Tayari, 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 tayari.